Sema mimi nina sauti mbaya. Eh? Watoto wengine bwana. Sio vizuri kumwambia mtu hivyo mbele za watu wengine. Hujafunzwa tabia nzuri eh?
Mi nimekwambia wewe ndege, kwani wewe mtu mama ndege? Samahani lakini nimekuelewa mama ndege, sitarudia tena. Haya basi tuendeleeni kusikiza mziki.
Naomba bendi itulie kidogo, niwaambie jambo. Tunasikilizana eh? Aya. Wote mnajua kwamba jamani, hii ni wiki ya kuzaliwa kwangu. Mimi nimewakaribisha, karibuni. Japokuwa Kibena amenikorofisha kidogo, lakini nimemsamehe. Ninachotaka kuongea, wote mnisikilize na kunielewa kwamba hisabati ni
Mikakati yetu.
Haya, tujikumbushe kidogo. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati ae. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati ae. Jamani basi.
Yaani,
Mama ndege umenifurahisha sana. Yaani wewe ungekuwa unakula maboga, ningekuletea zawadi.
Jamani, hivi mnajua zile zawadi nilizipanga katika mtindo gani? Mtindo wa magazijuto.
Magazijuto? Magazijuto ndo nini mama ndege? Au ndo kilugha chenu nyinyi ndege?
Mimi nataka wenyewe mfikirie jamani. Magazijuto ni utaratibu ambao mmeufanya wenyewe katika kuchukua zile zawadi.
Mimi nimekupata mama ndege, lakini ngoja wajaribu wenzangu.
Mbona rahisi? Mimi ninavyojua magazijuto ni kifupi cha maneno fulani hivi katika hisabati. Nitaje, nisitaje?
Taja.
Nitaje, nisitaje?
Taja basi, hata kusumbua mwanae vipi?
Taja bwana. Sungura, okoa muda. Wote hapa tunasubiri kujua magazijuto.
Haya, ngoja niwatajie sasa. Kwanza naanza na neno lote magazijuto. Neno ma maana yake ni maumivu. Ga maana yake gani?
Unajua Sungura, mimi sipendi masihara yako. Wenzako tunamaanisha hapa. Kama hujui wewe si useme tu sijui, tukueleze. Acha kudanganya bwana.
Mama ndege mwache Sungura amalizie. Pengine anajua kweli huyo.
Wengine una akili kweli? Wewe huoni kama anadanganya?
Basi tuambie wewe mama ndege.
Haya, kila mmoja akumbuke jinsi mlivyozichukua zile ndizi.
Nimejua.
Ehe.
Kweli atueleze, tuone hapa.
Tueleze.
Mama ndege, wewe andika. Bendi tupigie muziki kwa sauti ya chini. Hii ni sherehe bwana.
Matendo ya hisabati ni maisha. Gawanya, zidisha, jumlisha, halafu toa. Kila siku tunagawanya hoi mama. Kila siku tunagawanya hoi mama. Matendo ya
Kuna ndizi tatu. Moja tukaitoa sababu ilikuwa imeoza na sasa zimebaki mbili.
Uko kote mbali jamani. Katika sherehe hii pia nilitaka kuwasisitiza katika mipango yenu. Muwe na kipaumbele jamani, mnasikia eh? Yaani anza jambo moja baada ya lingine ndio mtafanikiwa. Tumeelewana?
Ndio. Halafu mama ndege,
Julia Jumbo, we niache niendelee mpaka mwisho. Ngoja niandike yale matendo yote ya kihisabati, sawa eh? Matendo mliyoyafanya katika kuchukua zawadi yanafanana na namba hii kihisabati. Hii ndio magazijuto. Boksi lilikuwa kama mabano. Kuondoa boksi, mlizikusanya ndizi zile pamoja. Kwa hiyo hapa tunaona ndio sawa sawa na kutoa mabano, ni kuzishughulikia hizo namba ndani ya mabano.
Ngoja mimi nifanye. Wote sema magazijuto.
Magazijuto.
Safi, napenda juhudi zenu. Tunaanza kusema mabano. Haya, na tushughulikie mabano. 7 jumlisha 2 ni
9.
Sawa, swali litakuwa hivi. 10 mara 3 toa 9 gawanya 3. Gawanya. Sasa 9 gawanya kwa 3 unapata nini?
3.
Sasa swali litakuwa 10 mara 3 toa 3. Zidisha. 10 mara 3 ni
30.
Sasa swali letu litakuwa 30 toa 3.
Juu jumlisha. Hapa hakuna jumlisha. Tunasonga mbele. To, toa. Hiyo ipo. Sasa na tutoe. 30 toa 3 ni
27.
Safi Toto Tembo. Najua hata sasa nikisafiri utaweza kuwakokotolea wadogo zako, au sio?
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!